Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya video. Video hii inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa ameambatana na familia yake, yaani mama yake mzazi, watoto wake, maanko zake wakielekea ZANZIBAR. Ikumbuke siku ya kesho Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye uzinduzi wa uwanja wa Amani. Diamond Platnumz akiwa na familia yake wakielekea ZANZIBAR kwa ajili ya ufunguzi wa uwanja wa Amani. Moja ya video ambayo wadau mbalimbali na wao pia wameweza kuandika maoni yao baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Lakini mgeni rasmi atakuwa ni Dr. Mwinyi, rais wa serikali ya mapinduzi ya ZANZIBAR. Kesho pale Amani kutawaka moto. Diamond Platnumz ameweza kuambatana na jeshi lake. Namuona hapa Taia, Nasibu Junior, TIFFAH NILLAN, Mama Dangote na Aji Aji na watu wengine ambao wameweza kuambatana nao. Video yenyewe ambayo inaonyesha safari nzima ya Diamond Platnumz mpaka kufika ZANZIBAR ni hii hapa.
We are going to We are going to We are going to Okay guys, we're going to ZANZIBAR.
ZANZIBAR. ZANZIBAR. ZANZIBAR.
Ya uzinduzi wa uwanja wa Amani. Kidogo tu watoto. And I will fly back to ZANZIBAR. Tahia, she's here as well. Got the whole crew with me. All the platforms and everybody. So ZANZIBAR, kesho. We performing live, you already know. Let's have fun. Let's make memories. Let's go, my boy. My boy. Ooh, ooh, ooh.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni video ambayo Diamond Platnumz akiwa ameambatana na familia yake wakielekea ZANZIBAR kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Amani. Sasa Diamond Platnumz baada ya kugushia video hiyo, mashabiki mbalimbali na wao pia wamekuja kuandika maoni yao wakizungumzia moja ya video hiyo ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akasema kwamba sisi watoto wetu tunawaombea tu, tunawaambia tu tunakwenda, lakini hatuendi nao kwa sababu ya maokoto. Lakini Diamond Platnumz anapenda sana familia yake, sijui kwa sababu gani, lakini ni moja kati ya watu ambao wanaipenda sana familia yake. Hata kama ungelikuwa ni wewe kweli usingeipenda familia yako? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwa watoto hii ni show off tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watoto wakacheze kwa baba yao, Zari ni muda wa kutafuta mtoto mwingine. Watoto wakacheze kwa baba yao, Zari ni muda wa kutafuta mtoto mwingine. Lakini hizo miguu jamani, lakini acha kumtenga mtoto wa Hamisa Mobetto. Unaambiwa Diamond Platnumz aache kumtenga Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Unajua wakati Kati ya watoto ambao Diamond Platnumz anatuhumiwa, lawama nyingi zinazungumzwa kuhusu familia hii na roho mbaya, zina chuki, ni kwa sababu ya Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye Diamond Platnumz ameweza kumtenga, sijui kwa sababu gani lakini naamini kutakuwa na jambo. Diamond Platnumz hawezi kufanya hivi hivi tu, kuna kitu ambacho Diamond Platnumz kinamfanya awe na wasiwasi, awe na shaka na Dylan mtoto wa Hamisa mwana Mobetto. Mimi nilishawahi kuzungumza, mtu ambaye anaweza kumaliza mgogoro huu ni Hamisa mwenyewe. Hamisa ndo mtu pekee ambaye anaweza kumaliza maneno haya yote akiweka wazi kuhusiana na mtoto huyo. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba huyo mtoto wa kike mpaka kutembea kama baba yake, yani mimba ilimpenda sana. Mtoto wa kike ambaye ni TIFFAH, unaambiwa kutembea ni kama baba yake mzazi, mimba ilimpenda sana. Lakini miguu hiyo jamani, lakini pesa pesa pesa, sabuni ya roho. Ameambatana na full package, ameambatana na familia yake wakaspendi huko ZANZIBAR. Ameambatana na familia yake ili waweze kuspendi huko ZANZIBAR. Kwani wewe zombi, kwani huyo zombi ana watoto wangapi jamani? Ni juzeni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba NJ is a cute. NJ ni mrembo. NJ ni mzuri, eti ni mrembo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.